Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko vema kabisa, muko bien katika mchana wa leo, mumeshindaje? Mumekuwaje kabisa? Kama vile tunavyoona kwenye screen yetu, unaona activité ya usiku huko ng'ambo za Bukavu, watu huanza kupaniquer, kukimbia mu niveau moya ya yulu sana kuma nyumba zao sababu ya mambo ambayo imekuwa kazakaza kabisa huko huko kabisa, imekuwa kaza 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 kaza. Mimi nakwambia vijana wenye kusirika asira mingi sana na kusema ya kwamba ni sherti mambo ibadilike, ni sherti vitu vibadilike na vitu viishe. Yaani wamevaa magunia kiasi kikubwa, kama vile mnatoka kuona wamevaa magunia kiasi kikubwa. Yani nikwambie tu kama mambo katika usiku wa leo ilikuwa ni magumu sana, sababu masasi melia sana mengi tena mengi sana hapa Major Vangu kwa usiku wa leo kabisa, na kugongeana kwa manyumba, na hapa ilikuwa ni panique mkubwa sana katika usiku wa leo kwa vijana wote ambao wanaishi katika mji wa Bukavu hapa kwa Essence kwa Major Vangu, lakini si kwa Essence tu, na hata hapa kukopera ya zamani nako walitwaa watu wengi sana, na hata Carrefour nako ni vile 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 kabisa, wanaendelea kutwala twala wa vijana, sijue ni kwa ajili gani kabisa, ambao kabisa M23 iko na besoin ya vijana. Sasa sisi tunajiuliza kwa nini hawawezi kutoa tangazo ya kusema ya kwamba mwingie jeshini? Kwa nini hawawezi kufanya kila mtu aende kwa hiari yake? Na hapa kabisa inakuwa ni changamoto katikati ya M23 pamoja na population ya Bukavu. Yaani nikwambie kama si hapa tu, si kwa Essence tu, hata huku ng'ambo za Bagira nako kulipitikana mambo makubwa kabisa, ambapo vijana walishimama wakavaa magunia wakati ambapo walikuwa wanataka ni motard ambaye alikuwa anataka walikuwa wanataka bapatie moto, banapigana naye mubaya sana hapa quartier, wanapigana na ule motard, alafu benzake banakuya ba motard bengine banakuya kumfanyia kuongea na wale watu, alafu inakuwa ni vita vita, ni kuvute majiwe nini vya vile masasi ndio inapiga tena hapa quartier. Mimi nakwambia kabisa hapa Bagira nako kunapitikana bisodo baada ya kuessence Bagira nako kunapitikana bisodo kabisa, ambapo motard alikuwa anataka kunyang'anywa moto yake pamoja na hawa wa vijana wa M23, na sasa inaonekana ya kwamba motard huyu anamwambia siwezi nikakupatie moto yangu na hawezi ukaikamata kabisa hivi hivi. Ndio wanapigana, motard anapiga soda chini motard anashikote soda ngumi mwingine. Soda alikuwa na bunduki gisi ya kumanye bunduki minamshinda soda ngumi, soda kwingine kabisa. Bengine bamotard banakuya karibu ule ne bamchome kakuya sasa intervention ya mbio mbio ikakutana ule abaya mchoma. Yani walikuwa wasoda sita, wengine walianza mbio, walikimbia kabisa kwa mbio sana hapa Bagira. Ah, vitu yenye iko Bukavu, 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 Bukavu. Hmm? Yaani nikwambie tu kama hapa Bagira kunapitikana nako bisodo quartier hapa kabisa, nakwambia soda motard alikuwa pale kuparakinge iko na chunga, angalie kama atapata client. Soda nakuya namwambia moto nipe moto, toka kumoto. Motard anamwambia hapana, moto ni yangu, ndakupatia moto aye. Motard nipe moto. Motard anasema sitatoka kumoto yangu. E, soda anapiga motard kofi. Motard alishimama sasa, akatoka kumoto sasa, bia akamwambia sasa, unayua hamutanipiga na hamutanifaa kitu kama mnayua huu hamutaniua sasa hapa yule ai moto yangu. Njo na alipiga mwingine ngumi. Affaire nyeko beke ni affaire mwa danger kabisa, na sisi kabisa drone zetu ziko tayari kabisa huko kabisa Bukavu tunatembea mahali pote tukiangalia ni kitu gani kinachoendeka.
Na hapa kabisa ilikuwa ni combat ya motard pamoja na M23. Motard na M23 ndio walikuwa wanapigana. Ni sababu ni vile kabisa alitaka kumnyang'anya moto yake biko bajamaa biko na kaoneo moya ya mubaya sana. Banaweza banaweza onea kila mtu. Sud Kivu n'est pas Nord Kivu, kwenye mko mnaonea batu mnakimbiza ba jeunes, mtu mwana kimbiza ba jeunes 50 na anabaua. Hapana, ili binaishia hapa kabisa, hakuna tena mwenye atabaogopa. Napigia tena mikono watoto wa Kwesanse. Kulikuja watu wa M23 ambao walikuwa hapa kutepe pale, ku Essence kumajua kuvangu, banakuya pale asema banataka baongee na population kuwaambia ya kwamba mutu mwenye batakutana iko na bunduki kwake kunyumba ama iko na bunduki batamuua. Bajene nao banabambia na shie mwenye tutakutana na tutaona na kuya huku kwetu kw'Essence hapa ku Major Vangu unakuya kunyanyasa population na shi tutamuua. Nakwambia mambo inakuwa mambo ni machanganikio ya mambo huku. Mimi nakwambia vijana wenye nguvu wanaambia M23 pale pale fara fara, ilikuwa ni discussion entre FARDC et les jeunesses. Wanaambia alors que munapasha libérer batu benye balibebewa busiku dede, mutu mwenye tutakutana tutaona ni soda anakuya kutunyanyasa, hata atwale lengalenga ya mama tu moya hapa tunamuua. Na bale nao wanawambia mwenye tutakutana na bunduki tutamuua. Okay, tutaona sasa mwenye ataanza mwenzake hapa. Mimi nawaambia bitu binakuwa mubaya, bandugu yangu. L'heure est grave, l'heure est grave kabisa bandugu yangu, haiko mzuri hivi vitu vyenye niko naona vinataka kuwa katika nchi yetu ya Kongo. Kunataka kuwa kitu wanaita guerre populaire, tena itaanza kabisa hivi hivi tu juu hakuna kisu mtakuwa mnaonea batu tu, munabaua, munabaua, munabaua. Sasa mtaua dunia mzima, mulikia ua wala mulikia jenga. Kama mulikia jenga, okay, mujenge. Kama mulikia ua, mwanze sasa ua, mwanzie kumdogo, mwanzie kumkubwa, mufike tuone. Hivi vitu haiko vitu vizuri kabisa, haiko vitu mulivifanya kwa Essence, munavifanya Carrefour, munavifanya Uvi nani Bagira. Wa ndugu zangu, eh? Muko mnayua kama droit ya mutu ni ya lazima sana, heshimu mutu na vitu vyake. Sasa tutakufa, tukufe na magonjwa, tukufe na watu wengine, tukufe na fimbo nayo? Hapana. Bukavu hatutakufa na fimbo. Ndugu zangu wapendwa, ambao mnaendelea kuwa pamoja nami hapa Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe iko nafuatilia kila kalupe. Je suis à la loupe. Donc je suis là pour vous, nibapatie moja mbili tatu, yaani mshibe mpaka mtanilomba pardon, mtasema wane uturumie kwanza na mainformation, tunachoka puisque beke tuko na information mungini ya information Goma ni mungini ya information Kongo eza mboka ya ba information mingi. Bandeko na ngai, boyoka lisaponge ndenge ezali kaka awa na Bagira na Sud Kivu. Après lobi kozwa moto oyo ya M23 o soda ya M23 batongi ye awa na Essence, lelo lisusu awa na Bagira quartier C. Motard moko azalaki kaka na parking, akomi kozela bandeko wana mpo baya basunga ye mpe amona eloko ya kolia. Militaire piki wana aye alobi: "Motard, pesa ngai moto." Motard alobi: "Naopesa yo moto te, moto eza ya ngai, naopesa yo moto mpo na nini?" Soda alobi: "Pesa nga moto."
Motard alobi te, nakopesa yo te moto. Soda abeti motard kofi, abeti ye pa lubamba, nde tobengaka lubamba, abeti ye lubamba mpaka. Ah, motard amoni, alobi te, okobeta nga lubamba te, ngai mpe nakobeta yo. Ndenge bitumba ezali kaka na wana na parking ya quartier C. Motard abeti ye lubamba, motard abeti ye boxe, bitumba ebandi. Bamotard mosusu baye piki wana na bapiki mosusu bazalaka na ye mpe baye, bakuti eza trop tard, batiki moninga na bango, babandi kobuta, kobengana, kobenga bandeko mosusu baye kosunga. Mais motard wana, chance na ye, bandeko wana, bandeko na ye wana babengi intervention eye mbangu mbangu mpona kosoutenir ndeko na bango. Mais babeti M23 moyen ya kosakana te, ndenge ezalaka awa na Bukavu na quartier C kuna na Bagira, babeti ebwane liponzo moko ya makasi. Ah, eloko eza makasi awa na Beke. Beke suka, makasi, suka ya sekele. Beke eza suka ya sekele, kosakana te. Bato ya Beke, bato ya Bukavu, bato oyo ya nini, kosakana te. Awa nde awa. Mpe lelo M23 esali réunion na bacivils wana, na bacivils na biso awa na Major Vangu. Bayebisi bacivils: moto oyo tokutana aza na arme, tokobuma ye. Bacivils mpe bango bayebisi bango: soki tomoni soda moko aye awa mpona kobongisa biso, biso mpe tokotunga ye, hein? Donc eza bikwata na bikwata, bolobi boye, bango mpe balobi boye. Nde dialogue ezalaka kaka awa ya baboye na baboye, balobi bikwata, bango mpe balobi bikwata. Woo! Ah, iko butamu kabisa, nakwambia mambo ni danger, mambo ni likwata kabisa. Hmm? Aba banasema hivi, aba na banasema maana yake ni kusema nini? Mashie ba journaliste tuko tu hapa juu tuangalie scène gisi iko. Hmm? Donc shie kazi yetu ni kusema, koloba na koloba. Hakuna blague. Balikatala hakuna kufilmer. Aseme tusione mtu mwenye iko na téléphone mwenye atafilmer hivi tuko tunaongea hapa. Vraiment tuliweka matéléphone yetu mu mifuko, lakini macho yetu ilicapturer na masikio ilicapturer sound. Donc ni kusema mambo iko matata kabisa. Croix Rouge ilishakia kukamata maiti ambazo walipiga watu ambao walipigwa masasi usiku, na tunashukuru sana kabisa Croix Rouge kwa kazi ambao wanaendelea kufanya ya kutwaa mamaiti na kuzibeba, lakini mi najua bajitayarishe juu bamaiti atakuwa mingi sana hapa mu ville ya Bukavu. Tunayua kama eya koya eya mwenye iko na yake atatosha inje na batu bitu bitakuwa mzuri sana. Hapa iko Goma. Hapa Goma leo kunaonekana kabisa watoto kukimbia kutoka kwa masomo kwa kuogopeshwa ya kwamba wanakuja kuwachukua waende kwenye kazi ya kiaskari. Yaani vijana wameruka kabisa manjanja, wameruka madirisha wakati ambapo walipoambiwa kwamba M23 inakuya kuwatwala waende kazi ya kiaskari. Zaidi sana vijana na watoto hawa kabisa, inaonekana kabisa mambo haya imekuwa mazito. Kila leo hapa mjini Goma haukose mauaji, kila leo masasi kulilia mtumbu ya mtu, mkichwa ya mtu. Tunachoka haya, na hii yote itakuwa kabisa Ni itakuwa ni uchokozi ambao kabisa watu wanaendelea kuchokoza kabisa wengine, Na hii si vizuri kabisa, wandugu wapendwa, wakati wowote ule ambapo unaweza ikala huko na waza tu kwenye utenda iba, kwenye utenda ua, kwenye utenda fanya hivi na hivi, hapana. En plus hawa watoto ambao mko mnaenda mnakamata mnawatia mjeshi, si vizuri. Mwache watoto wasome, wasome. Mwache watoto wasome, tunaja ya pépinière ya kesho kusoma, lakini na hata wanasoma tunajiuliza diplôme yao itatokea wapi na mengine itakuwa namna gani? Hapa ni Mungu tu anajua hii. Aya, sisi wanadamu hatuna vya kujua, hatuna vya kujua kabisa, hatuna vya kujua sisi binadamu, sisi binadamu kabisa hatuna vya kujua. Nikwambie tu kama mambo iko matata, ndugu yangu, mambo les choses grave, les choses est grave. Hapa kupetite jana jamaa mwa balimtia kule nyuma ya guichet, balipiga jamaa hapa kupetite hapa. Piga jamaa mpaka sasa iko muhopitali. Unaona kama hivi haiko vitu ya mzuri sana. Wandugu wapendwa, hatuko hapa juu ya kupigana, tuko hapa juu ya kusikilizana. Kwa nini hawezi ongea na mtu mwambie hivi uko nafanya ni vitu vibaya mpaka tu uanze kupiga mtu? Hmm? Hii haiko vitu ya mzuri kabisa, wandugu wapendwa. Ni sherti turekebishe, turekebishe kabisa na itakuwa mzuri sana. Vimba vimba. Antuka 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 antuka, bazalendo banaendelea kabisa na mapambano hapa mu Plaine de la Ruzizi na Mungomo kabisa mpaka hapa ngambo upande mmoja wa Nyangezi. Donc ni kusema mabali bali bali ziko zinalia kabisa mpaka hivi mapambano ingali tu katikati ya wazalendo na M23. Na upande wa Minembwe huko kabisa nako kunaonekana kabisa Minembwe inazidiwa na wazalendo pamoja wakichangana pamoja na FARDC kwa kupiga groupe ya Gumino na Twirwaneho pamoja na Red Tabara, na drone zilikuya zikachoma manyumba za wale wa Red Tabara ambao walikuwa huko kabisa wakitafuta kujipénétrer. Na hapa kabisa wazalendo wanasema mpaka kwa siku kidogo Minembwe yote irudie mu mikono ya FARDC kama vile wanavyosema kabisa. Justin Bitakwira anasema, anatosha utuba wake, anasema ni sherti kwa siku kidogo Bukavu atafika, mpaka afike Bukavu na anajua kama wa M23 hawako wengi na hawana kitu, hawatafanya kitu, na hata wanaleta renfort yao kutoka Rwanda, hakuna kitu ambayo itakayowafanya. Katika uwanja wa maziwa makuu sasa, Uingereza imetoa sanction jili ya nchi ya Rwanda, wapiga pigo kutokuwapa msaada kwa ajili ya vifaa vya vita na kwa ajili ya mafunzo ya vita. Yaani kuna mainchi ambazo zinaendelea kutoa kabisa pigo ama sanction kwa ajili ya hii vita yetu ya Rwanda kushutumu Kongo na kuivamia, kama vile Uingereza imeisha kutoa, kama vile Amerika iko imetoa, kama vile Belgique iko imetoa, na ingine manchi ambazo nazo zinasema nazo zitatangaza kuhusu hii vitu. Lakini sisi kama vile population hatujatosheka tu na kusema tutafanya hivi, mufanye hivi. Shi tunataka batoki baende, basibakie biko banatuuaua, na gouvernement ianze kazi zake, batoto wetu barudie ku masomo mzuri, bazazi baendelee kuenda kwa hospitali kuzala vizuri, na mengine kazi za leta ziendelee, tulipe mataxes, njo binyeshi tunataka, na barabara zianze kujengwa, chakula ikuwe, dolari ishuke, bingine vyote vikuwe mzuri, na hapa itakuwa kitu ya maana sana kwetu sisi population ya Congo.
Yaani kile tunachokitaka sisi tunataka tu maendeleo, tunataka yani maendeleo ionekane, Na maendeleo itakapoonekana ni maendeleo ya Afrika mzima, sababu hivi Tanzania watu wanaomba, si ni vile ndugu zangu? Asante sana. Baréfugiés ambao walikimbilia Tanzania, wale ambao wakongomani waliokimbilia Tanzania, tumesikia ya kwamba wanaanza kurudishwa nchi zao. Yaani ni kusema ya kwamba waréfugiés wote ambao ni wakongomani walikimbia vita wanaanza kurejeshwa katika nchi ya Kongo. Ni kusema wanabambia ampashwe kimbia kitu, maana kule kwenu nyinyi njo.